Kwanza tuondoe mawazo ya point, mawazo ya kukatwa point, hayo
Eh? Tuetoe
Mimi hapana.
tuyaache.
hayapo kabisa.
Mimi hapana.
Hiyo hata mimi tangu jana nilisema, lakini
Mimi hapana.
Lakini do you think that's a good idea?
Ngoja ngoja ngoja.
ya
Ni idea nzuri. Unajua kila kitu kina mwanzo wake na kila kitu kina maboresho yake. Inawezekana kweli FIFA wabariki hicho kitu, lakini do you think kwamba kutokukata point ni wazo zuri?
ndio.
Mimi Rich nitasimama hapo hapo.
Kwamba
Kata alama. Rich, hawa watu wanachokitafuta si ni alama tatu? Hii nguvu inayotumika kote huko ni kwa sababu ya alama tatu tu, Juma.
ni kweli.
Ukiondoa, mimi naamini.
Huwezi kuondoa sasa.
Kwa nini?
FIFA hawa encourage hilo jambo,
Rich, FIFA hawaingilii kanuni za ligi.
Ndio maana mimi
lakini mpira ni wa nani?
Juma, FIFA hawaingilii kanuni za ligi.
Mimi ni
lakini kwani Yanga walivyoenda tuseme na ile kesi yao kule CAS, si walirudishwa kwenye mamlaka za ndani?
No, wanakurudisha.
Lakini mamlaka za ndani pia si zinaweza zikanani
Zina nguvu, zinaweza kufanya hayo.
Sikiliza, FIFA ndio mwenye mpira na wao
Ndio.
Sawa.
wametengeneza hizo sheria ambazo zinatumika kote duniani. Wamewaachia ninyi mtengeneze hizo kanuni, lakini hizo kanuni zisiende zaidi, zisiende mbali na kile ambacho wao pia wanakifikiria
Okay.
Kwa sababu hayo kuna mataifa, kuna vilabu vimewahi kukatwa alama.
kuhusiana na mpira wao. Hadi sasa hivi hata kwetu watu wanaruhusiwa kukatwa alama. Kuna baadhi ya vitu vinavyoruhusu wewe ukatwe alama.
Ndio maana anasema
Ambavyo ni vipi?
Unaweza ukamtumia mchezaji, labda mchezaji alikuwa na usajili ambao una changamoto na ulishamtumia kwenye mashindano,
kwenye
Ndio.
ushaelewa. FIFA pia wanabariki huyo mtu kukatwa kwa sababu alitumika huku akatumika huku na vitu kama hivyo.
Au mkimchezesha mchezaji ambaye ana kadi.
Labda mimi naweza na
Yes, mchezaji ambaye ana kadi kwa
yani
Mimi.
yule, kile kitu, subiri kidogo, kile kitu ambacho kinaenda ku affect zile sheria 17 za mpira. Unaelewa? Sheria 17 za mpira ni za FIFA, sio?
Yes. Kwani Juma samani.
Namalizia. Kwenye hizo sheria 17 ikifanyika kitu chochote kinaweza kuaffect hizo, kwenye alama tatu inaweza ikaondoka.
Ambacho kinaenda ku affect sheria. Sasa kuna situation hapa katikati tumeziona mfano za waamuzi ambazo hizo moja kwa moja zinaenda ku affect sheria 17, kwa sababu muamuzi pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa wazitekeleze sheria 17 za mchezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na waamuzi wengine wamefungiwa, lakini yani kufungia ni kuadmit kwamba bana hapa kuna makosa yalifanyaje yalifanyika, lakini hakuna alama tatu zilizokatwa.
Yalifanyika.
Kwa hiyo kama kuna waamuzi wamefungiwa kwa maana kwamba hawakutekeleza utaratibu mzuri wa sheria 17, lakini point tatu zikukatwa, mimi hapo ndipo napoenda kumuelewa Evans.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho kinafanyika either ni ndani ya uwanja au nje ya uwanja, either ni sahihi au sio sahihi, ni kwa ajili ya kuzipata hizo point tatu. Na kama sio kitu sahihi, ni kwamba hicho kitu
Hakuna kingine.